Ndo masiala yenu na kipanga mnaofanyaga eh? Una masiala na mume wangu, si ndivyo Subira? Umri wako na mume wangu tofauti. We ni mtoto mdogo sana.
We mkataba wetu si mimi nije hapa, nikirudi hapa nije na hela.
Ehe, ziko.
Kakaangu bwana anawafuata wapangaji, anawadanganya danganya, anawanyenga nyenga, wanampa hela. Kwa hiyo zoezi hili lisije kukuta na wewe.
Wewe Kiburushuti unafanya nini hapa? Unafanya nini hapo? Hapo achia machungwa hayo. Unafanya nini hapa mpumbavu wa heli wewe?
Kile kitabu cha misingi bora ya uongozi sikioni.
Unamwezesha Madebe.
Mimi najua umeleta hela 500,000. Hivi si hela za mboga? Hivi wewe Tiza una akili wewe kweli timamu wewe?
Nyinyi sasa mnategemea kuwa bibi na bwana.
Wewe unataka tuongelee huku, unataka kumpa faida nani? Unataka kumpa faida nani? Wakimpelekea yule Tyson kule nyumbani inakuwaje?
Tyson kwako, sio kwangu, sawa eh? Tuheshimiane wewe.
Haya, unasemaje?
Sasa sikiliza. Kwa nini siku hizi hukai gengeni? Eh? Kwa nini hukai gengeni? Umechukua genge, umemkabidhi Bunga. Hivi unafikiri mimi nitaishije? Nitapata wapi pesa? Kama wewe genge umemkabidhi mke wako.
Ah, kwa hiyo unataka mimi nikae gengeni alafu wewe ufanye vitu vyako huku mitaani, si ndio?
Vitu gani?
Sasa unafikiri mimi sipate taarifa zako? Wewe ufanye mambo yako huko na watu wako, alafu mimi nakaa tu kule gengeni kama zindiko, wewe huku unajimwaya mwaya tu. Na mimi lazima niwe huku mtaani kwa ajili ya kukulinda wewe kama self defense.
Hizi nywele hivi kwanza unaniona kichwani wewe au unioni? Unaniona kichwani? Mimi wakukaa hivi kipanga mimi? Eh? Na kwanza mimi wakukaa hivi, wakukaa na nywele za nakaa na rafiki zangu wananicheka, wewe upo tu. Sasa unafanya kazi gani wewe?
Lakini mbona unapendeza sana hivi ukiwa na nywele zako hivi? Alafu hujui tu. Hivi unavutia na ndo nafanya mimi nazidi kukupenda. Kweli? Yaani hapa unasuka zile tatu kichwa au twende kilioni. Mwa. Hivi ulivyo. Wewe sikia, ukitaka manywele mengine inakuwa sio vizuri kwa sababu unawapa watu faida. Jibrand wewe mwenyewe, jipende kwanza wewe mwenyewe binafsi. Hivi hivi ulivyo, kuna watu watakuiga hivi hivi. Mbona kuna yule mama nani yule yuko waziri bungeni pale. Anapiga tatu kichwa, yeye mwenyewe kama alivyo. Eh? Sasa na wewe hivi unavyokuwa hivi ndo safi kabisa. Kupiga na vieleni vyako mwanangu hivi, ah, safi unapendeza.
Kelele, kome huko mimi natural nimekuwa msitu mimi. Eh? Mimi msitu mpaka nikae natural.
Aha.
Natural mpaka lini? Nimechoka. Naomba rudi gengeni nipate pesa. Naomba rudi gengeni maisha yangu mimi nayo yaendelee kuwepo, sawa? La sivyo tutaachana baba, tutaachana. Baki na Tyson wako, mimi baki na mambo yangu.
We kuachana hiyo ngumu.
Siwezi kukaa na mwanaume asionihudumia.
Nakwambiaje, kuachana ngumu. Mimi na wewe kufa mpaka kuzikana.
Mwenyewe mimi sipendi masiara ya kipanga. Naomba ukiwa unaongea na mimi uwe serious. Ah, masiara yako unafanya na bunga yako, sio kwangu, sawa?
Ah, kijana.
Karibu mzee wangu.
Asante bwana, habari yako?
Shikamoo. Salama kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Bwana, kuna tatizo.
Ndio mzee wangu.
Tatizo lilopo ni kwamba kuna malalamiko. Wewe bwana huwa hushiriki vizuri katika swala zima la usafi.
Hapana mzee wangu. Unajua swala la usafi mwenyewe najua kabisa kwamba swala la usafi ni swala muhimu sana. Na mimi shida kubwa ninapofungua asubuhi hapa kuhudumia wateja wewe inaniwia vigumu kidogo, lakini nimeshaongea na bi mkubwa kwamba ikifika zamu yangu wanifanyie usafi, mimi nitatoa hela.
Ah, lakini mke wangu mwenyewe ndo analalamika kwamba wewe ikifika zamu yako usafi ufanye. Kwenye korido hapo kunakuwa kuchafu na nini, mambo hayaendi vizuri.
Hapana mzee wangu, lakini kwa kuona kwamba hili swala la usafi ni muhimu sana, pia nilishaongea na nani na yu nani Madebe, nikamwambia nifanyie usafi kila ninapofika zamu yangu mimi. Akasema haina shida, atanifanyia, nitakuwa nampa hela na Madebe.
Hebu subiri kwanza, subiri. Umeongea na nani? Hivi kijana, mimi naomba nikuulize swali. Hivi unavyofikiri wewe Madebe ndio mtu sahihi kabisa wa kufanya usafi? Ah, Madebe ndio mtu sahihi wa kufanya usafi?
Hapana, mimi nilipoongea naye akasema atanifanyia, kwa hiyo nikaona hamna tatizo.
Eh? Hakuna kitu kama hicho. Madebe ni tapeli yule. Sawa eh? Madebe ni tapeli. Usikubali ukampa pesa yule bwana.
Sawa.
Kwa usafi kwanza, toka lini anafanya usafi? Yeye mwenyewe swala la usafi linamshinda. Eh? Swala la usafi linamshinda. Ikifika zamu yake utaona kwenye korido hapo pachafu kweli kweli. Ukienda chooni kule wakati mwingine unaweza kukuta yani hata mizigo iko pembeni kuchafu kweli kweli.
Leo hii unataka kumpa Madebe pesa afanye usafi? Sasa mimi naomba nikupe ushauri. Kama pesa hiyo ipo, na unataka uitumie pesa hiyo kwa staili hiyo, mimi naomba ikifika kipindi chako cha kufanya usafi, mabinti wale wapo. Wale mabinti wapo. Watoto wangu mimi.
Ndio.
Wape pesa hizo wafanye usafi. Hiyo hela wape wao wafanye usafi. Kuliko kumwachia Madebe. Madebe ni tapeli, atakuja kukuibia hela zako bure.
Sawa mzee wangu, nitafanya hivyo. Asante sana mzee wangu.
Yaani hata nikuona unaliwa na Simba pale, namsubiri Simba akumalize, alafu namwambia Simba nimalize na mimi, tunakufa wote.
Sasa kama unataka tuzikane, hudumia basi. Sio taka tufe tuzikane, hudumia, toa huduma baba, nahitaji pesa.
Sasa hapo kwenye pesa si ndio hivyo nimekwambia, oh vumilia.
Sio utake ukatafuta kazi nyingine, lazima ukae gengeni pale.
Kuna rafiki yangu mmoja nimezungumza naye nitafutie kazi Uarabuni huko, anataka niende kufanya kazi za ndani, kuoshaosha vyombo, kupika wali, biliani na nini.
Uarabuni.
Ndio nashughulikia masuala ya passport niende na mimi.
Ah. Basi itakuwa njia ya kuachana mimi na wewe, kwa sababu utakuwa Uarabuni, mimi nitakuwa Tanzania.
Ah, naenda mwili leo inabaki.
Hapa nimekutia kitu hicho kimoja. Unaliona hili kapu?
Hilo nimeliona.
Halina kitu. Sasa basi. Nataka utoke na hili kapu hapa, uende mpaka gengeni kwako. Kanijazie kinachotakiwa kujazwa kwenye hilo kapu, mimi nipeleke nyumbani. Dagaa muhimu. Spinach. Vikorombozo vyote, nyanya chungu, vitunguu, karoti, mazagazaga yote tio. Usahau mchele na hela matumizi. Na matunda nisahau. Nakusubiri hapa fast, maana ndo nataka kwenda kupika. Potea kaniletee vitu nikapike.
Poa poa.
Vipi?
Kwa kama tunakomoana.
Sio kwa mwana babu.
Dakika ngapi?
Unataka vitu vizuri afu kuhudumia hutaki. Nenda bwana kaniletee vitu mimi nikapike. Dakika ngapi nini?
Unajiuliza mtu mara mbili mbili kwamba kwa Sawa vipi hali?
Mambo kaka. Zaga, zaga, zaga. Usiniambie nguo yangu bado. Maana naona uko busy na nguo ya mtu mwingine.
Hebu salimia kwanza.
Mambo.
Unaniambia mama. Mimi sawa na baba yako najua.
Soboto. Wewe unafikiri kuwa na mtoto mkubwa kama mimi Subira kazi rahisi tu? Unajua unakosa na mzee Mandi. Sikiliza, mimi sijafuata salamu hapa, sijafuata nini. Ungekuwa shida salamu ungenitafuta kwa muda wako. Nimefuata nguo yangu, naomba nipe nguo yangu niondoke.
Nguo yako iko tayari.
Ndio nipe niondoke.
Eh bana, ile nguo ulikuwa unanyoosha pepa.
Iko hapo chini.
Ah, ipo. Nguo yako nimeshamaliza mbona haina shida.
Ndio nipe niondoke.
Alafu Subira, nime kwanza pole, nimesikia umefanya vibaya katika matokeo yako ya kidato cha 4. Nasikia umefanya vibaya matokeo ya kidato cha 4.
Habari za matokeo yangu umezipata wapi? Hivi Zaga, kwa nini unapenda kunifuatilia? Unajua mimi najua kama unanifuatiliaga muda mrefu tu. Na sijui unachokitafuta kwangu kitu gani.
Ya, sisi mara nyingi huwa tunafuatilia matokeo ya watu kwa sababu ya kutaka kujua majirani, ndugu. Na siku hizi unajua mambo yanawekwa kwenye mtandao. Sasa nilipita katika mtandao.
Mimi na undugu na wewe Zaga wewe. Yaani watu wote hukuwaona wakwenda kuwachungulia kwa kuona mimi Subira ndo kanichungulie matokeo yangu. Unanichungulia kama nani? Unanitafuta nini wewe Zaga wewe Zaga Zaga jamani Zaga wewe ni mbea wewe Zaga nimekushindwa. Yaani Zaga ni mbea.
Mambo.
Oh.
Vipi, uko fresh? Mbona kama uko bored nini?
Si umeniacha peke yangu muda mrefu.
Sasa kama hivi nimewahi kurudi nini? Niambie.
Afi. Hivi Moses. Vipi kuhusu ile issue ya Beatrice?
Baby. Issue ya Beatrice tushamaliza. Hawaja kupigia simu akwambie.
Ameniambia ila yani si unaona kama baba yake ameweka vikwazo, anataka sijui tena issue ya ndoa. Kuhusu nilikuwa naomba yani tunani tumsaidie tu yani na ili tumalize.
Baby, unafahamu kabisa kwamba mimi sikupenda kabisa kufanya yale mambo. Nilifanya kwa ajili ya mapenzi yangu ambayo nilikuwa nayo juu yako. Unajua vizuri kabisa yani. Sasa kwa nini tunaendelea kumdanganya yule mzee? Hivi mwangalieni yule mzee na hali alionayo. Akija kushtukia tunamdanganya, si mtamua kwa pressure yule mzee. Alafu isitoshe yule rafiki yako Amesoma, anafahamiana na watu wengi. Kwani asitumie watu wengine wakafanya kazi zaidi yangu mimi, mpenzi wangu? Mbona nipa mzigo mkubwa?
Hapana, sikia nikwambie kitu mume wangu. Kwani unamuoa kweli jamani? Eh? Si kidogo tu tufanye tu hiyo issue basi, tumsaidie please, nakuomba.
Hata kama sio kweli, mimi kama binadamu najisikia uchungu sana kumwongopea yule mzee. Nikimwangalia afya yake, nikimwangalia mwenyewe jinsi alivyo, mimi nashindwa kufanya vile vitu bwana. Mimi siwezi, aisee, tafuta mtu mwingine afanye.
Moses, no please. Kumbuka Beatrice rafiki yangu, eh? Beatrice amenisaidia mambo mengi. Tafadhali tumalizane tu na hili, nakuomba mume wangu.
Hata kama amekusaidia na nafahamu kwamba amekusaidia, lakini sio kwa hili. Please. Mimi siwezi kufanya kitu.
Moses, Moses.
No.
Honey.
Siwezi kufanya hilo. Please, nisamehe tu kwa hilo kwamba nimeshindwa kulifanya basi.
Moses, please. Moses, kidogo tu tusaidie tumalizie tu.
No, please, sitoweza kufanya hilo jambo.
Nakuomba, nakuomba.
Please.
Haya. Sasa Subira, wewe ulikuwa na mpango gani wa kurudia nani kusoma masomo ya QT, ama labda ulikuwa na ndoto ya kufanya kozi yoyote, kwa sababu baada ya matokeo haya kuwa mabaya?
Mimi nishachoka kusoma. Unajua kwa kusoma kipaji? Nishachoka kabisa. Kuna vitu vingine vitu vya msingi vya kufanya. Mimi kusoma napeka. Nishachoka mimi kwa. Ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Kuna vitu vingi tu vya kufanya. Sawa. Mimi siwezi kurudia QT wala kwenda.
Na unajua Subira, elimu ni kitu bora sana, alafu pia bado mdogo na una uwezo wa kusoma mpaka ukafika kiwango kikubwa kabisa cha elimu. Unajua sisi wengine tukwenda shule kama unavyoona, kama ulivyosema, ndio maana unaona mimi niko katika ufundi. Mimi ningekuwa nimekwenda shule pengine nisingekuwa kwenye kazi hii.
Kilichokushinda ukashindwa kuwa na hiyo elimu nzuri kitu gani? Yaani bora hata mimi wakisema jamani unaendaga shule, mimi nilienda, au umeenda shule. Ndio ujue kusoma kipaji, sio kila mtu anapenda kusoma. Angalia kazi zako, sio unapotea maisha yake.
Haya basi.
Huyo mzee Mandi aniuzie habari za shule, mtu baki tuje kuniuliza habari za shule kuhusu nini?
Nguo yako hiyo. Sawa basi. Tayari.
Tuende.
Si ulimaliza ile hela.
Sawa.
Haya.
Asante.
Haya, wasalimie nyumbani.
Bye.
Hebu nipe mkasi.
Bunga. Njoo baby. Baby. Mke wangu wewe unalala sana wewe.
Leo nimechoka mwenzio.
Sasa wanasema wenyewe biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sasa nilichokiuza leo ndo hiki hapa. Sitaki lawama, sitaki nini.
Ngoja tu sana.
Leo nimeuza hapo leo yani vizuri kabisa, mambo yameenda safi sana.
Kipanga. Mambo sintani, naomba hela yangu. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni unanikabidhi eti 20,800. Nimenunua nyanya ili ya tenga nimemwaga hapa. Makabichi 6, nazi 20, unanipa mimi 20,800? Nataka hela yangu.
Sasa wewe ina maana leo biashara hujaona jinsi ilivyokuwa mbaya. Wewe umelala ndani muda wote, mvua inanyesha. Na kuna kipindi hapa imenyesha mvua ya radi, eti mvua ya radi. Mvua ya mabarafu, mabarafu yamegonga juu ya bati hapa na shangaa wewe umelala kama pono ndani.
Kipanga sitaki, nataka hela yangu.
Wateja wanakujaje hapa?
Kipanga usiniletee masia. Kuanzia asubuhi naona wateja kibao hapa wanakuja wananunua. Leo unanipa eti 20,800. Unataka uchukue hela yangu uende kubetia huko? Inuka.
Mimi kubeti wewe, mimi siwezi.
Inuka, nataka hela yangu Kipanga.
Sisimami mimi, sisimami.
Unataka nikutie aibu nje hapa eh?
Muntiabu, wewe ukinitia umezamilia.
Haraka. Unajifanya sijui kubeti sijui ni geuka nyuma.
Nigeuke nyuma vipi?
Geuka huko.
Mimi bwana.
Si. Uwe na aibu, mwanaume mzima unamwibia hadi mke wako.
Sasa hiyo si 10,000 tu.
Hizi hapa. Ah, ndogo hii.
10,000 hapo mimi nimechukua, kuna mzee Makoti nataka niende kumlipa, kuna nani deni lake ananidai pale.
Hiyo imekula kwako. Nataka uende ukabeti huko, ukirudi huna hata shilingi 100. Nenda bwana.
Mkobeti wapi? Mbona kobeti sometimes unatoaga faida humu ndani, wewe mwenyewe unakula, unalala, unaishi vizuri na unaongezeaga genge.
Nenda tu, nenda.
Mambo gani bana unaniletea bana?
Kwa heri.
Wewe mtu mwanaume anaondoka eti hana hata kitu mfukoni, akidondosha labda huko gundulia la watu huko atalipa nini?
Ukienda kubeti utapata hela.
Hebu nipe hata 5,000 hapo.
Shika hii 500 tena kunywa juisi.
Sasa 500 mimi itanisaidia nini na maisha yangu? Mimi mtoto mdogo nikanunua makopa au aslim vibano.
Kama hutaki basi 500 hii.
Maana yake nini bana?
Kama hutaki basi.
Nipe basi 500. Na kuheshimu tu kwa sababu mke wangu umenipa 500, lakini bila hivyo 500 yenyewe nisingechukua. Na nakuonyesha advertising, nikifika hapo maeneo ya kati hapo naitupa kwenye mfereji.
Au na lolote nenda. Kwa heri.
Kwa heri nyembo nenda.
Basi naomba nikuage mzee wangu. Ubaki salama. Nimekuelewa vizuri sana mzee wangu.
Hapana, sikia nikwambie kitu mume wangu. Kwani unaamua kweli jamani? Eh? Si kidogo tu tufanye tu hiyo issue basi, tumsaidie please.
Hata kama sio kweli, mimi kama binadamu najisikia uchungu sana kumwongopea yule mzee. Nikimwangalia afya yake, nikimwangalia mwenyewe jinsi alivyo, mimi nashindwa kufanya vile vitu bwana. Mimi siwezi, aisee, tafuta mtu mwingine afanye.
Shemeji, yani mimi nikupe taarifa tu, kwa siku zote hata uwe mbea vipi, huwezi ukajua siku yako ya kufa. Ni sawa sawa kabisa, hata uwe na kichogo kirefu vipi, huwezi ukaizidi kona ya bamia. Sasa leo nataka nikupe shindu.
Ehe. Shindu.
Shemeji, kuna wanaume wanajua kupenda bwana.
Shemeji.
Subira kapendwa hivyo. Subira yule bwana alompata mwenye gari yule. Wanatanua, unaambiwa Subira kwenye gari anaachia kishoka. Basi mimi nafanyaga kupunga tu Subira kama ile nyimbo ya zamani, hai kanipa shilingi 10,000.
Kweli?
Ah, Subira na hela wewe.
Wewe. Unajua unapokuja hapa jaribu kuzungumza vitu vya maendeleo.
Sawa.
Tujaribu kushauriana vijana tufanye nini ili tuweze kuingiza income. Kuna biashara tofauti tofauti au tubishane labda kuhusiana na masuala ya mpira, lakini unapokuja hapo unaanza kumzungumzia sijui Subira wako, sijui masuala ya gari, sijui nini na nini nini. Hizo ni homoni za kike, ni tabia za kike. Kuna vitu vya kuzungumza.
We kelele. Ina maana inakuuma sana alivyotajwa Subira hapa eh. Roho inakuuma. Shemeji endelea, nipe shindu babu.
Ah, mimi sio kama inaniuma.
Inakuuma roho, nani asiyojua?
Mfano kama mzee Makoti anapita hapa anakuta tunamzungumzia Subira. Haya, unafikiri sisi atatuchukuliaje sisi? Si atatuona sisi kama wanafiki?
Kwani tumemhadisia kibaya Subira?
Eti.
Shemeji endelea
Sijamalizia umbea, sije nikasahau. Sijamalizia kwenye mlio wa gari sasa. Jamaa mlio wa gari wake mzuri kuliko magari yote jamani kwenye dunia hii. Kwa sababu ukikaa ndani ule mlio wa gari ukisikia gari lake una mlio mzuri utasema biti ya mziki. Hivi ushakushuhudia shemeji nani mabusu yao?
Jema. Jema.
Abe dada.
Jema, you did this right?
Kwa nini dada?
Kwani siku zote ufanye hivyo? Au ni surprise umeamua kunisurprise? Jema, siku zote una uwezo wa kufanya yote hayo, kumbe uko unanichunia. Asante kwa msaada wako. Muone baba alivyopendeza jamani. Yaani sijategemea. Utakuja kuniua kwa pressure humu ndani. Asante.
Lakini si mimi dada. Ni hey.
Hey. Poa, mambo.
Asante kwa msaada wako.
Haina shida. Karibu.
Na ukaribu wewe.
Njoo basi ukae.
Yeah. Let me freshen up kwanza then.
All right.
Mimi mwenyewe nimewaona shemeji yani.
Mabusu yao umewaona shemeji?
Wewe unanieleza mimi shemeji? Nimewaona ni
Sasa sio hilo, wanabusu moja hilo akipeana mwa kama tamthilia unaangalia. Wanapendana, dunia hii kuna watu wanapendana. Yale mapenzi mbashara. Utajuta. Mapenzi mbashara. Wanapendana, wanakombatiana kipanga.
Unanishirikisha nini bwana? Toka bwana.
Utaki featuring.
Future ya nini mimi?
Sasa unakimbia na una
Kwani gari kitu gani katika maisha? Gari kitu gani? Magari si hapo tu, mtu kitaka kununua gari mtu si unanunua tu muda wote. Magari sasa hivi kama simu. Magari hadi kibao zipo huko zinauza magari. Sema kama makopa tu muda wote 24 hours kama zahanati. Ukitaka gari unapata, sio unakuja hapa unazungumza masuala ya gari. Wewe bado uzungumze, wewe upate gari lako wewe mwenyewe utanue, unaanza kumzungumzia mtu mwingine. Hapo na maana unaonekana umeshindwa, tayari ushashindwa yani. Huwezi kufikiria, huwezi kujiongeza.
Roho inakuuma, una lolote. Roho inamuuma.
Na unakimbia hauna break.
What do you expect?
Kwa elimu jamani.
Papai bovu.
Shemeji uje unipe ubuyu tena.
Nitakupa, unaniona?
Nakuona shemeji.
Wanaume umbea tu, umbea tu. Ndo maana urefuke kwa ajili ya maneno mengi mjinga.
Yes, hello.
Alo.
Mambo.
Nakupigia.
Unasema?
Nitakupigia.
Huyo nani kwanza anayekusumbua?
Ah, bebe achana naye.
Sinataka kujua huyo nani anakusumbua, maana muda mwingi anakupigia simu.
Bebe fundi cherehani huyo.
Fundi cherehani.
Eh.
Anataka nini sasa?
Ananisumbua tu. Tuliendaga kushona nguo mimi na Hairati. Sasa hivi ananisumbua.
Fundi cherehani gani?
Wa Bondeni. Fundi maarufu wa Bondeni umjui?
Anaitwa nani?
Zaga zaga sijui.
Zaga zaga?
Mimi ngoja nikuache basi, au sio?
Sawa.
Ya, nenda kaichukue. Hilo mfikishie mzee, usipite sehemu nyingine.
Haya.
Sawa eh? 200,000, 3, 4. Ah, siwezi kushindwa kwa mtoto mzuri kama wewe, siwezi.
Ya kweli haya.
Ah, nakwambia kweli. Kwanza hapa nataka kufanya bonge la surprise na kuletea kama 400,000 kwanza ili kesho uweze kwenda saluni.
Mimi mwenyewe sina mtu wangu ndani, kwani tatizo iko wapi?
Waachie watu wenye hela zao. Mtoto sasa hivi yuko kwa mtu yule. Unaenda wapi sasa kipanga? Panga tulia basi.
Kwa nini mpaka upande lift kwenye magari ya watu? Kwa nini mpaka upande magari ya watu? Hauna nyanyasa kwa sababu mimi sina gari.
Nimepanda kwa amri ya baba.
Mimi nimekwambia chukua hela tu, haya mambo mengine.
Alafu sikiliza babu, wewe usipende mimi kunipandishia baba. Umenielewa tatizo?
Okay.
Umpe mazoezi wewe, nani alikutuma ukampe mazoezi? Ikiwa mimi mwenyewe mwanae sijai kumfanyia vitu kama hivyo, wewe kama nani?